Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Kwamba hayo yote anayasahau, hayo yote anayasahau, anakuwa kiumbe kipya. Moja moja jiulize, je, mimi nimeokoka, nipo kanisani, ninamtumikia Mungu, aidha unaimba, aidha unahubiri, aidha unafanyeje? Je, wewe ni umekuwa kiumbe kipya baada ya kumpokea Yesu? Yesu baada ya kumpokea na kumkiri, umekuwa kiumbe kipya? Je, yale ya kale, yale ya zamani umeyaacha? Bwana Yesu na asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yale ya kale umeacha? Je, yale mambo machafu ambayo ulikuwa unayachukia na kuamua kuokoka baada ya kusikia injili inahubiriwa, je, umeamua kuyaacha? Na je, kama umeacha, mabadiliko unayaona ndani yako? Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuongoka ni nini? Kuongoka ni badiliko la kipekee. Kuongoka ni badiliko la kipekee ambalo ulipata mtu ndani yake baada ya kuokoka. Ni badiliko lile la kipekee ambalo mtu analipata baada ya yeye kuokoka. Baada ya mtu kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake katika maisha yake yote atamtumikia yeye. Sasa lile badiliko ambalo litatokea, matendo yale ambayo atakayomvuvia Roho ndani yake, hilo ndilo tunaita kuongoka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tusome Warumi 12 mstari wa pili. Aliyepata anisomee.
Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Naam. Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza na ukamilifu.
Ya kumpendeza na ya kufanya nini? Na ya kufanya nini? Neno la msingi hapo ni kugeuzwa nia. Kugeuzwa nia maana yake ni kupata badiliko ndani yako. Baada ya kuwa jambazi, baada ya kuwa mzinzi, baada ya kuwa mwasherati kwa muda mrefu, sasa ukaamua, mbona haya ni mateso? Mbona ninayoyapitia ni mateso? Mbona Mungu hayapendi haya? Unaamua kukaa chini, unasema hakika ninahitaji toba, unasema hakika ninahitaji kuokoka sasa. Sasa baada ya kuokoka, badiliko linalotokea, nia yako ile kugeuzwa upya, tunaita ni kupata badiliko ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Badiliko hilo linatokea ndani ya mtu na kuonekana nje ya mwili. Hata nje ya mwili sisi tukikutazama tunasema yule kweli kaokoka. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Badiliko linalotokea ndani yako, yaani litatokea ndani ndani, lakini mwisho wa siku lazima sisi tuliokuzunguka tuione ya kwamba wewe hakika kweli umeokoka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Zamani ulikuwa mtenda dhambi, dhambi ya kila aina. Zamani ulikuwa unafanya dhambi ya kila aina, aina zote ulikuwa unafanya, lakini baada ya kuokoka sasa, baada ya kumtambua Mungu kwamba yeye ndiye atakaye kuongoza katika maisha yako yote, yaani unatakiwa kuacha zile dhambi zisijirudie tena katika maisha. Tunaona mifano mikuu miwili katika Biblia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume, Paulo tunamjifunza. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Paulo ni mtu ambaye alikuwa akisikia habari za Injili, akisikia habari za mtumishi fulani, yaani yeye ni alikuwa anakereka, yeye ni kuwafekelea mbali watumishi wa Mungu, yeye ni kwa kulinyanyasa kanisa. Lakini siku alipokutana na Yesu, siku alipokuwa anaenda Dameski, siku alipokutana na sauti ya Mungu, aligeuzwa pale pale. Paulo ya kwamba yani hakuwahi kurudi nyuma tena. Maana yake nini? Aliacha yale ya nyuma, ile kitendo cha kutesa kanisa, yale aliyokuwa anafanya ya kutesa kanisa, ya kulitesa kanisa la Mungu, aliona ya kwamba haifai, kwa maana huyu Mungu ndiye anastahili kuabudiwa, ya kwamba hao watumishi wako sahihi, ya kwamba hao watumishi wako sahihi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Paulo baada ya pale, baada ya kulisikia sauti ya Mungu, sianzia siku hiyo hakuwahi kurudi nyuma tena. Alipata badiliko la moja kwa moja. Maana yake alipookoka akaanza kuishi katika wokovu, kuishi wokovu, akapata badiliko lile la ndani ambalo tunaita kuongoka. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Una miaka 5, una miaka 6, una miaka 10 kanisani, huoni badiliko, bado dhambi unafanya, bado wewe ni wa kusema kanisani nitaenda Jumapili ili niende kutubu. Yaani ukienda kutubu Jumatatu unaamka na mengine, unakutana na dhambi tena. Kwa nini usiichukie mtu wa Mungu? Kwa nini unatamani kuishi katika dhambi? Huo unamdhani unamdanganya nani? Haumdanganyi mtu yeyote, unajidangana, danganya nafsi yako, unamdanganya Mungu. Haumdanganyi, hautudanganye sisi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hakuna mtu yeyote unayemdanganya kanisani. Unajidanganya wewe na nafsi yako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Upo kanisani unaenda kwa waganga. Upo kanisani wewe ni mchawi. Badiliko hilo litakukuta lini? Bwana Yesu na asifiwe. Ni kweli tunatangaza Injili ili watu wapya waje kanisani. Ni kweli tunafanya ushuhudiaji ili watu wapya kanisani. Unajua jambo moja ambalo watu hao wanaangalia hata walioko huko nje, wakati unaenda kushuhudia anakuangalia, yaani maisha ni yaishi maisha kama ya fulani, yaani yeye mwenyewe ameokoka lakini naona ni mzinzi. Yaani ameokoka lakini usiku wa manane tunakutana sehemu hapo ni mwanamke, yaani usiku wa manane namuona amepanda fisi, yaani anaenda kuwa, yaani nakutana naye kwa waganga. Alafu leo unaniambia nini? Unatangaza neno la Mungu. Acha kumwaibisha Mungu. Huwezi ukawa mshuhudiaji afu wewe mwenyewe ni muhanga wa hiyo kitu. Huwezi ukamwambia mtu Yesu anakupenda afu wewe hajakupenda. Ninarudia, nasema hivi, huwezi ukawa unaniambia mimi umekutana na mimi ya kwamba mimi ni mwenye dhambi sawa, mimi ni wa mataifa sawa, lakini wakati unakuja kwangu na wewe niwe na kuona kile ambacho kipo ndani yako kinadhihirika nje ya mwili, ya kwamba kilichopo ndani ndipo kinachotoka nje, ya kwamba tunapokutazama kwamba wewe ni mtumishi, inadhihirika kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata ukija kwangu hautatumia nguvu kubwa, kwa maana ninayaona, kwa maana ninayaona unayoyafanya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Zoezi la ushuhudiaji, zoezi la kulitangaza jina la Bwana linakuwa rahisi. Kwa nini linakuwa rahisi? Wewe mwenyewe umeruhusu badiliko ndani yako lipite. Wewe mwenyewe unaishi maisha ya wokovu. Wewe mwenyewe umeongoka vizuri, uko umeinuka, yani upo mahali pazuri, mahali ambapo yani pametuku, yani na wewe ni mtakatifu kati ya watakatifu, na wewe umo. Hakika hata mimi ukija kuniambia Yesu anakupenda, ninasema naam. Ninaomba niambie siri ambazo Mungu anakuvuvia ndani yako. Naomba niambie siri kwa nini umeacha dhambi zamani. Naomba niambie siri za humu ndani kuna nini. Sasa mimi na wewe siku hii ya leo tupo kanisani, tunaenda kushuhudia. Mtu anakuambia mimi niishi maisha kama wewe, mimi niende kwa waganga kama wewe, mimi ninywe pombe kama wewe, mimi niwe mlevi, mimi niwe nagombana na watu kama wewe, afu unaniambia umeokoka. Hilo kanisa lenu wote mjaokoka. Ushuhuda huo.
Kanisa linatukana kwa ajili ya wewe mmoja ambaye umekataa kuongoka ukiwa kanisani. Ni kweli hatukatai ulilikiri jina la Bwana kwamba uliongozwa kabisa sala ya toba ukaokoka vizuri, ni kweli ukaokoka, lakini bado hauishi katika ule wokovu. Maana yake nini? Badiliko hujakubali kulipokea ndani yako. Sasa nini kifanyike? Badiliko hujalipokea, unaanza kuishi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Watu wanafikiri ni kugumu sana kuishi utakatifu. Kwa nini wanaona ni vigumu? Kwa sababu ya vishawishi vya kidunia. Ninakuambia, ninakuhakikishia, dunia hii inapita na mambo yake yote, lakini nini kinabaki? Nini kinabaki, wana wa Mungu? Nini kinabaki? Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo katika zoezi la ili uwe na uhakika kwamba nikienda pale, nikienda kilabuni pale, nikiingia pale, lazima nitoke na roho za watu. Kwa nini nitoke na roho za watu? Kwanza Roho Mtakatifu wenyewe yuko ndani yangu. Kila neno litakalolitamka ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu nafsi ya tatu anaongea ndani yako, ya kwamba mtu ukimwambia hawezi akakwambia nyewe wenyewe hamjaokoka. Hatapata huo ujasiri. Kwa nini? Kuna kitu cha kipekee, kuna kitu cha kitofauti anakiona ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mwambie jirani yako, umeyasikia hayo? Mwambie umeyapata hayo? Mwambie hata moja unaondoka nayo kweli? Bwana Yesu na asifiwe. Kuna wengi wanachukia sana haya mambo. Yaani akishasikia maneno machungu machungu haya, yeye ni kuyachukia. Yaani kuna mtu yupo hapa yuko lakini mengine anayachukia. Naongea lakini anayachukia. Lakini mimi lazima nikwambie ukweli. Hata kama unayachukia ni sawa, lakini upo muda utafika ya kwamba lazima ulitambue kwamba hii kumbe lile alilokuwa naongea ni kweli, japo nilikuwa nachukia siku ile. Huenda ikawa yanagusa maisha yako, uzinzi na uasherati haujaacha. Yaweza kuwa bado wewe ni muhanga wa kwenda kwa waganga. Amtegemeaye mwanadamu huyo amekwisha kufanya nini, wana wa Mungu? Amekwisha kulaaniwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtu wa kumtegemea ni huyo tu. Ni nani, Bwana wa Mungu? Yesu peke yake ndio wa kumtumainia na kumtegemea yeye. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa wewe ambaye uko kanisani unaenda kwa waganga, unapoteza muda bure. Kwanza unamkasirisha Mungu. Alafu sasa wakati unaenda huko, wakati unafanya hayo mambo, mwisho wa siku jaribu likikutokea, mwisho wa siku ukitokea, ndipo unapoanza na kufunga na kuomba. Bwana wa Mungu, ndipo majaribu sasa yatakapokufikia, unaanza kuomba, unaanza kukesha, Mungu mbona unionekanie? Kwa nini akuonekanie? Kwa sababu ni kwamba wewe ulishamfanya kuwa wa ziada huko, ulishamfanya Mungu awe wa ziada katika maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kama Mungu sio wa ziada katika maisha yako, maana yake ungeenda, ungezifuata njia zake, njia zake zingekubadilisha. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, lazima ayabadilishe matendo yako, lazima akubadilishe ndani mwako. Pale utakapobadilika, utatamani tena kuwa mzinzi, utatamani tena kuwa mwasherati, utatamani tena mambo machafu, ufisadi hautautamani tena, uwizi hautautamani tena, usengenyaji hautatamani tena, kukaa barazani pa wenye wizaa hautapatamani tena. Lazima utasimama, lazima ulitangaze jina la Bwana, lazima useme huyu ni Mungu, lazima useme Mungu ndiye ninatembea naye. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hakika utasema ya kwamba mimi lazima uogope, lazima utasema fulani hivi nikifanya hivi fulani atanioneje? Huyo ni Roho Mtakatifu anakuelekeza, mwanangu, hicho sio kizuri unachoenda kukifanya. Maana yake yeye ni mwalimu, maana yake yeye ndiye anayekuongoza. Haujaruhusu bado Roho Mtakatifu aishi katika maisha yako, ndio maana hayo yote unayatamani bado. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtu mwingine tunajifunza kutoka kwa mwana mpotevu. Kwa wakati wako utaenda kusoma Injili ya Luka 15 Mstari ule wa 11 hadi 32. Hapo utapata stori za mwana mpotevu. Ni mtu ambaye aliomba kipande, yani ni mfano aliokuwa anatumia Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ni mfano ambao mwana huyu mpotevu aliomba mali kwa baba, kipande cha mali cha kurithi kutoka kwa baba yake. Ile mali hizo alienda zote kwa kufanya nini? Kwa anasa. Alienda baada ya kuisha kwa zile mali, alitamani hadi kula na nani? Alitamani kula na nani? Na nguruwe. Lakini akasema baba hajanikataa, ninajua ya kwamba nikirudi kwake atanisamehe, lazima anisamehe. Kwa sababu yeye ni baba. Aliporudi nyumbani, baba alimkumbatia. Kwa nini alimkumbatia? Baba ni baba mwenye fadhila, baba ni baba mwenye huruma, anapenda, ndivyo alivyomfananisha na Mungu mwenyewe, kwamba kiasi kwamba hata nikitenda dhambi kabla sijamjua Mungu, nikatenda nikatenda, mwisho wa siku nitakaporudi kwa baba, baba lazima akufanye nini? Akusamehe. Ndivyo alivyofananishwa Mungu wetu wa mbinguni. Yeye ni Mungu mwenye huruma, lazima akusamehe dhambi. Sasa baada ya kusamehewa dhambi zako, lazima uishi wokovu, na huko kukuishi wokovu lazima kubadilisha tabia yako, lazima kubadilisha ule undani mwako. Undani utakapobadilishwa, maisha yako ya nje yatabadilika ghafla. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Maisha yale ya ndani, ninamaanisha maisha yale ya rohoni, yatayaathiri maisha yako ya nje. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuna neno linasema limwingialo mtu ndilo linalomfanya nini? Ndilo linalomfanya nini? Ndilo linalomfanya nini? Linalomtoka. Je, wewe umetoka hapa kanisani, ukienda huko nje ukitembea tembea, je, wewe ni mangapi unayaingiza? Huwa ni mambo gani unapenda kuyaingiza ndani mwako? Bwana Yesu na asifiwe sana. Ni mambo gani mara nyingi unapenda kuyaingiza? Je, ni kukaa barazani pamoja mizaha? Je, marafiki wako unaokaa nao ni akina nani? Marafiki mara nyingi huwa wana uwezo wa kuathiri maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa nini wayaathiri? Kwa mfano, na marafiki watano, wewe ni mmoja, si ndio? Wewe wa sita. Kati ya hao wote anamjua Mungu ni wewe mwenyewe. Utakapokaa vibaya, maana yake na wewe watakuvuta kule. Lakini wewe ukisimama, utakapokuwa barazani mmekutana, wewe ni kulitangaza jina la Bwana. Kama hawajakukimbia watabadilika. Bwana Yesu nasifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Mimi nitoe mfano huu. Nilikuwa naishi yani chuoni kule, nilikuwa naishi mtu ambaye hajaokoka haswa. Nikimkuta chumbani yupo na miziki yake ya kidunia, amewasha redio mpaka mwisho. Kuna siku alinikuta nipo kwenye maombi. Aliponikuta nipo kwenye maombi, miziki yake amewasha kutokea huko. Amefungua mlango ameingia. Nilichukia sana. Nilimpa tu maneno matatu. Nikamwambia, hiyo miziki yako naomba uache humu ndani kuanzia leo. Neno la kwanza. Neno la pili, kama hutaki kuacha, tafuta namna nyingine. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. La tatu nilimwambia, kama hautaweza kuvumilia haya, hama. Tukatulia. Kweli alizima. Alipozima wakati wake, siku ya pili yake sikukuta godoro pale chumbani. Alihama na godoro peke yake na shuka peke yake, nguo zote kaacha. Hata sasa hivi tunaishi hivyo. Amehama. Kwa nini amehama? Sipendi hayo mambo, sitaki hayo mambo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini bado nipo naye kwa ukaribu, lazima abadilike. Amehama, yani mtu huyo amehama na godoro na shuka peke yake. Lakini nguo zake zote asubuhi lazima aje, kaka, naomba nifungulie. Anamfungua, tunavaa, tunaenda darasani. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Sasa kuna mwanachuo, kuna mwanafunzi yuko hapa, kuna mwenzako anakuhangaisha, yani anakuhangaisha, anakuhangaisha, lazima atakuvuta mwisho wa siku ukikaa kizembe. Wewe unadhani nini kingetokea? Mimi ningeendekeza, ningemchekea pale kwamba naomba bana uache, ningembembeleza bembeleza, maana yake yangezidi, mazoea yangezidi, mwisho wa siku nisingeweza kumtoa. Kimwingiacho mtu mara nyingi ndicho kinachomfanya nini? Unadhani wewe unayesikiliza miziki ya kidunia ikikuingia sana, unadhani utakuwa unaimba injili gani? Utakuwa unaimba injili gani? Injili ya kinini? Ya kidunia. Bwana Yesu nasifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu nasifiwe sana. Marafiki wana uwezo wa kukufanya chochote. Marafiki ndio watakao kushawishi kwamba sasa uchawi ni wa muhimu. Marafiki hao hao ndio watakao kushawishi ya kwamba uzinzi ni kitu cha kawaida tu. Watakushauri uasherati ni jambo la kawaida tu. Watakushauri wizi ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sikiliza mtu wa Mungu, uasherati na uzinzi unachukuliwa kama jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Wanaremba sana siku hizi. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 39 mstari ule wa 6 kama sio wa 7, tunapata habari za Yusufu pale. Mwanamke yule wa Potifa anamwambia, naomba ulale nami. Yaani kana kwamba ni jambo la kawaida sana. Kitendo cha kulala kana kwamba ni jambo la kawaida. Kumbe ni kitu ambacho ni kibaya kitakachoenda kuangamiza nafsi na roho ya mtu. Lala nami. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Watu dhambi wanairemba, ndio maana yani hawawezi kuiacha. Wanairemba ndio maana hawataki kui. Ukishaita dhambi ni kitu kibaya ambacho kinaniangamiza roho na nafsi yangu, hakika ninakuhakikishia na kukuambia ya kwamba lazima utaichukia. Hakika lazima utaichukia. Kwa nini? Kile unachokipenda ndipo kitakachobadilisha tabia zako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe, watu wa Mungu. Kuongoka ni matokeo ya mtu kuokoka na kuishi kweli, yani maisha ya wokovu. Unaishi kweli maisha ya wokovu, na hayo maisha yabadilishe, ya kubadilishe wewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yakobo 2:26. Uliyepata nisomee. Yakobo 2:26.
Tasoma.
Naam.
Neno la Mungu linasema, maana kama vile mwili pasipo roho
Ndio. Mwili pasipo roho
umekufa,
umekufa.
ndivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ndivyo hivyo hivyo imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Wewe unatuhakikishia, unatuambia umeokoka. Matendo yako ni kwenda baa. Matendo yako unayotuonyeshea ni ugomvi muda wote. Matendo yako unayotuonyeshea muda wote ni kufanya uasherati na uzinzi. Matendo yako ni mdada afu unatembea saa 8 usiku. Utakuwa unaenda wapi? Lakini sasa hayo ndio matendo yako baada ya kuokoka. Je, unadhani huyu mtu ameokoka? Umeokoka, umemkiri Yesu, lakini uko kilabuni. Bado upo unakunywa. Bado wizi haujaacha. Unadhani umeokoka? Unadhani nitakapokutana mimi na wewe ambaye mimi sijaokoka, utanishawishi nini niingie kanisani kwako? Utanishawishi nini nije kanisani kwako? Oh, utanivutia nini kwenda kunywa pombe, kuendeleza uzinzi, kwenda kwa waganga, kuendeleza uchawi, si ndio? Bwana Yesu nasifiwe sana. Badiliko ni lazima kwa Mkristo, sio ombi. Kama umemwamini Bwana kuwa Mwokozi na maisha yako, lazima ubadilike ndani yake, lazima upokee badiliko la kipekee ndani yako. Badiliko hilo sasa ndio tunaita kuongoka. Sasa twende, muda umeenda sana. Twende tukaangalie sifa za mtu aliyeongoka. Ni mtu wa namna gani huyo? Sifa zake. Anaonyesha matunda ya Roho Mtakatifu. Sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza. Mtu huyu matunda yale yote 9 ya Roho Mtakatifu anayo ndani yake. Galatia 5:22-23.
Ulipata uisomee.
Tasoma Wagalatia sura 5 mstari wa 22 na 23.
Naam. Naam.
Anasema, lakini tunda la Roho ni
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Matunda tunayozungumzia ni hayo, lazima uwe nayo. Je, baada ya wewe kuokoka una upendo, una matendo ya huruma? Je, wewe unaweza kuvumilia? Wewe ni mvumilivu? Je, wewe ni mwaminifu? Je, wewe una kiasi? Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana kanisa. Matendo haya ni kweli Roho Mtakatifu kipindi atakapokuvaa baada ya kuokoka, baada ya kuvaliwa na Roho Mtakatifu, ndipo anapoanza kuzaa ndani yako upendo, ndipo anapoanza kuzaa uvumilivu, ndipo uaminifu utakapozaliwa ndani yako, ndipo kiasi itakapozaliwa ndani yako. Je, haya yote yamezaliwa ndani yako? Kama hajazaliwa, maana yake kuna shida kati ya wewe na Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kama sio wewe kumkimbia Roho Mtakatifu, kuna shida sehemu fulani katika wokovu wako. Kwa nini? Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako kama wewe ni Mkristo, ni lazima, sio ombi. Na kama ni lazima, maana yake lazima atazaa ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Roho Mtakatifu lazima azae upendo ndani yako, lazima azae na matunda mengine ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hayo matunda yatakapozaliwa, kiu yote ya dhambi itakatika ghafla. Kwa nini ikatike ghafla? Ukiangalia huku ukitamani kidogo mambo mabaya mabaya, kuna roho ya uvumilivu ipo inakata. Kuna uaminifu kwamba nitamwamini Mungu siku zote sitamtenda dhambi, inakata hiyo kiu. Utakapozogea pande zote umejaa yale matunda, ndo maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu. Jambo la pili, huta utamani kujifunza na kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nisomee Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Huyu mtu kwa yule aliyekuwa anaandika, hutamani kujifunza na kufanya mapenzi ya Mungu. Huyo ni mtu ambaye ameongoka, yaani amepata badiliko la kipekee ndani yake. Aliyepata nisomee.
Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Naam. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Taa ya miguu yangu, maana yake mguu wangu utakapokanyaga ni neno la Mungu. Maana yake ninatembea na Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Njia yote ambayo unatembea imekuwa nuru kwa sababu ya nini? Ya neno. Huyu mtu ambaye ameongoka muda wote lazima atatamani ya kwamba nitatembea na Mungu, ya kwamba nitalisoma neno, kwa maana neno ndiye nabii katika maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Matatizo yote unayoyaona, ukisoma Biblia hautapata shida, hautaenda kusema nabii nitabirie, hautaenda kusema nabii nifanyie hivi. Majibu yako mengi unayapata katika Biblia. Kwa maana hebu niambie, changamoto gani ambayo hawajapita watumishi wa Mungu huko nyuma? Ni changamoto gani hiyo ambayo watu hawajaipita huko nyuma, haijaandikwa kwenye Biblia? Ni suluhisho ipi ambayo Shetani amefunga fikra zetu ya kwamba tusisome Biblia. Kwa nini tusisome? Maana tutapata maarifa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtu huyu atapenda kujifunza neno la Mungu. Mtu huyu lazima atakuwa na kiu ndani yake kwamba neno ninatamani, neno ninataka nilijue kweli kweli, ili nitakapokutana na hili lazima nitembee katika neno. Shetani alijaribiwa majaribu matatu, lakini yote aliyashinda kwa sababu neno alikuwa analifahamu vyema. Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana Yesu na asifiwe. Mtu huyo lazima ayapende maombi. Maombi lazima ayapende. Mtu huyu lazima afanye mambo yote yale ambayo yanampendeza Mungu. Ibada hata acha. Mtu huyu kanisani utamkuta muda wote. Mchungaji au wazee wa kanisa watakapotangaza ya kwamba siku fulani kutakuwa na ibada fulani kanisani, yeye huwahi kabla ili afanye, ili azungumze na Bwana. Lisali moja kabla anatangulia kanisani, anakuja kuomba kwanza. Bwana, ninaomba ibada hii ya leo ikawe amani, ikawe ya baraka, nitoke na jambo jipya. Ninaomba nisaidie katika ibada ya leo, ninaomba niongoze katika ibada ya leo Baba, nisitoke kama nilivyoingia. Mtu kama huyo ameongoka. Mtu kama huyo anajua nini maana ya wokovu. Mtu kama huyo anajua kile anachokifanya. Sio kwamba ni mjinga. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Sikiliza, Nuhu watu wakati anajenga safina, lile lilikuwa ni neno la Mungu kwamba Nuhu, ninaomba nifanyie mimi safina. Wakati anajenga watu walimuona ni mpuuzi, watu walimuona ni mjinga, watu walimuona hana kazi ya kufanya. Lakini nini maida yake, nini matokeo yake? Matokeo yake ni watu wote waliomdharau waliangamia katika gharika. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yuko mtu yupo kanisani, yupo yeye yani muda wote anatamani, ana kiu na ibada. Muda wote kikitangazwa kitu chochote cha kujenga kanisa, cha kujenga ufalme wa Mungu, lazima akifanye. Kwa nini lazima akifanye? Anakitii lile neno la Mungu. Sio bure, hiyo sio bure, haifanyiki bure. Japo waumini wengine tutamchukulia huyu mtu ana kiherehere, tutamwona kama mtu fulani, lakini ipo thawabu imewekwa kwa ajili yake. Kanisani kukitokea jambo lolote lile, mtu huyu atatamani kufanya, atatamani kukifanya. Kwa nini atakitamani? Kwa sababu anajua anachokifanya si kwa ajili ya kuonekana mbele za watu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni mtu wa kitofauti sana, mtu aliyeongoka. Sio Jumanne kuna kazi fulani ya kanisa. Watu ndipo tunapoanza kuchukia ibada hizi. Hata nikikwepa Jumapili moja hata sio mbaya, maana kazi zinazidi ya kanisani, kila kitu. Bado kuna shida. Bwana Yesu na asifiwe. Bado kuna shida. Shida iko wapi? Umekiri sawa, umeokoka sawa, sikatai, hujaongoka bado. Tafuta kuongoka. Kama wewe, yani mzee wa kanisa amesimama mbele hapa anatangaza kwamba jamani, Jumatano kutakuwa na kazi fulani ya kanisa, naomba basi vijana tushiriki wote. Hajui kama tuna kazi zetu bana. Anaongea moyoni mwake. Sawa, sisi hatusikii, lakini yupo Mungu ambaye ndio Bwana wa kanisa, analijua hilo, analiona, anaona mambo ya sirini. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu. Mtu kama huyu mambo ya Mungu huyatamani sana, hataki kuacha, hataki. Wewe ni kuambia kwamba haya mambo kama huyatamani, kama bado kuna shida. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Huacha dhambi na maisha ya kale. Huacha dhambi na maisha ya kale. Huacha dhambi na maisha ya kale. Utaenda kusoma kwa muda wako Korinto wa kwanza 6 mstari wa 9 hadi 11. Mtu huyu huacha dhambi na maisha ya kale. Korinto wa kwanza 6:9 hadi 11, utasoma pia na Waefeso 4 mstari ule wa 29. Sikiliza mtu wa Mungu. Mtu ambaye ameongoka, mtu aliyepata badiliko la kipekee ndani yake. Ndani yake kuna kitu cha kitofauti. Huyu hatatamani tena dhambi. Atasema dhambi huku nilipita, huku nilinyanyaswa, huku nilipata shida, huku ndiko shetani alikuwa ananifurahisha kwa muda, lakini napata taabu miaka 5. Ninashawishika kwa sekunde kadhaa. Ninakuwa na faida ya sekunde kadhaa, lakini mateso ni miaka 5. Unasema haya sasa ninayachukia, haya sasa siyapendi, haya sasa siyataki. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtu huyu huyachukia mambo ya kale, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Akiwa ndani ya Kristo mtu huyu anakuwa mpya kabisa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe, watu wa Mungu. Mtu huyu ni mtu Mpya. Sasa hayatamani tena yale ya zamani, kama alikuwa anafanya mambo mabaya mabaya, kama tulivyokwisha kuongea. Ukienda kusoma Wagalatia 5:19 hadi 21, dhambi zimeorodheshwa nyingi pale. Hebu tusome, hebu naomba tusome Galatia 5:19 21.
Neno la Mungu linasema,
Naam.
basi matendo ya mwili
Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuambia,
kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Baba.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Nahisi umejifunza, nahisi umeyaona, nahisi umeona hizo dhambi zilizoorodheshwa. Naona umejifunza yaliyoorodheshwa yote hayo ni mambo machafu. Unaambiwa na yote yanayofanana. Ibada ya sanamu ndio hiyo, unamweka Mungu. Mungu, sasa hii changamoto imekuwa nzito, ngoja niende sasa kwa mganga. Ibada ya sanamu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mungu anakuambia sawa, we nenda, kwa sababu Mungu hajawahi kataa maamuzi yako. Anakuangalia tu, yaani wewe ni wa kufanya tu maamuzi. Mwanadamu hajakataliwa maamuzi. Ndio maana hata wewe unadhani ukifikiria kwa akili yako, Adamu na Hawa wakati wanadanganya, Mungu alikuwa hajui kama watadanganywa, lakini alikuwa anaona, anataka ufanye maamuzi wewe mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ufanye maamuzi wewe mwenyewe, unataka uende wapi. Ndio maana ibada za sanamu watu kwa waganga tunaenda baada ya changamoto kuwa nzito. Ukishatanguliza hilo, ujue hautapona. Kwa nini hautapona? Ingekuwa changamoto ile ukasema, Baba, hata wewe waweza kufanya. Baba, hili ni gumu, ni kweli, hili hata nalo litapita. Unadhani Mungu atakuacha? Hakuna aliyeachwa katika Biblia. Na Biblia kama tunayoamini ndio hiyo. Hakuna mtu ambaye amepita katika majaribu mazito amewahi kuachwa. Mtazame Ayubu, mpaka anailaani siku ya kuzaliwa kwake, lakini bado akasimama imara, akasimama imara. Mwisho wa siku Mungu amemwacha. Amemwacha? Hajamwacha. Wewe ni nani? Bwana Yesu nasifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Alipita katika changamoto ngumu ngumu nyingi. Kwanza mali zinapotea ghafla, kingine kinakuja, watoto wanaondoka wote, unawaona. Unahimili hiyo changamoto kama ni wewe wa siku ya leo. Mali ni sawa, unaweza ukavumilia. Watoto wanaondoka tena wote. Baada ya hapo mnawabaki wawili, wewe na mke wako. Mke wako huyo tena anakuja kama jaribu, anakuambia mkufuru Bwana ufe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yaani yule wa upande wako kabisa, yaani ule ubavu wako unakuambia tena mkufuru Mungu ufe. Badala ya kukuambia simama imara, nakwambia mkufuru Mungu ufe. Lakini alisema wewe mwanamke ni mpumbavu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu. Nini? Anajua Mungu anayemwabudu ni nani, ya kwamba ipo siku nitapona, ipo siku mali zitarejeshwa, ipo siku watoto nao nitapata. Hajapata, vitu vyote vilizidi vikarudishwa mara mbili yake. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtaka sisi. Ndio tunamtaka sisi, sio tunaabudu sanamu, sio hatuna tofauti tena na wale wa nje. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukishatoka mlango unakuwa ukifika kanisani unakuwa mpole, unakuwa lakini sasa baada ya kutoka kanisani, sawa, ukija kanisani ni mpole, ukishatoka hapo nje unakuwa mtu mwingine, sura yako sio ile tuliyozoea tukiwa kanisani. Nini? Haujaongoka. Jambo la nne, huyu mtu anakuwa shahidi.
Wa Kristo. Anakuwa shahidi wa Kristo. Utaenda kusoma Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Mathayo, Injili ya Mathayo 28:19-20, Matendo ya Mitume 1:8. Bwana Yesu nasifiwe. Hebu tusome hiyo Matendo ya Mitume 1:8. Aliyepata nisomee kwa uharaka sana. Muda sio rafiki sana.
Matendo ya Mitume 1:8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu
Naam. Ndio. Lakini mtapokea nguvu
akija kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akija kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wa Mungu
nanyi mtakuwa mashahidi wa Mungu katika Yerusalemu,
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtu ambaye amepokea ule uweza wa kitofauti ndani yake, mtu aliyepokea nguvu ya kitofauti ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Huyu hataogopa kutangaza Injili. Huyu hataogopa kumwambia Mungu mtu ambaye hajamjua Mungu habari za Mungu. Hatapata shida ya kulitangaza neno. Atakuwa shahidi, atasema kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hautapata shida, yaani utakuwa na kiu kwanza ya kulitangaza jina la Bwana. Hautarudirudi nyuma, kwa sababu unamjua unayemtumikia, kwa sababu unajua hauna kona kona. Wewe umeongoka, njia yako imenyooka. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Jambo la tano, unakuwa na moyo wa unyenyekevu na msamaha. Utaenda kusoma Mathayo 6:14 hadi 15. Jambo la sita, mtu huyo anatafuta amani na watu wote. Mtu aliyeongoka anatafuta amani na watu wote. Rumi 12:18. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Jambo la mwisho, mtu huyo anajitenga na mambo ya ulimwengu. Naomba nisomee Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17. Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17.
Nitasoma.
Naam.
Neno la Mungu linasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio. Msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akishaitanguliza dunia mbele, mtu akishatanguliza kitu fulani kinamfurahisha katika maisha yake, kumpenda Bwana hakumo ndani mwake. Mtu akishapenda kwamba sasa uchawi ndio sifa yangu, mtu akishapenda kitu fulani katika dunia, akishapenda utajiri, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukishatanguliza dunia na mambo yake mbele kabla ya Mungu, ujue ya kwamba kumpenda Mungu hakumo ndani mwako. Maana yake nini? Mtu ambaye ameongoka kumpenda, lazima ampende Mungu. Yuko radhi kufanya jambo lolote kwa ajili ya Mungu. Yupo radhi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Simama sasa kwa miguu yako. Mtu mmoja aje hapa mbele atuabudishe.